Kiungo mkatakuni Sospeter Bajana ambaye tunafahamu bado anaendelea kutumikia majeraha yake baada ya upasuaji wa goti. Kwanza Bajana, unaendeleaje?
Nashukuru, naendelea vizuri Kabisa.
Kabisa. Mara mwisho tulizungumza ukaniambia utarejea uwanjani mwezi wa 9, ambapo ndio sasa. Mashabiki wanatamani kukuona uwanjani bwana. Vipi hali ya majeraha yako? Lakini pengine siku za hivi karibuni tutegemee kukuona uwanjani?
Wategemee kuniona kwa sababu nimeanza mazoezi ya utimamu wa mwili, so ni swala la daktari atakapoamua kama nipo tayari kwa ajili ya mashindano, nafikiri nitarejea na si muda mrefu. Si inaweza kawaida baada ya wiki 2, wiki 3, mwezi, na nafikiri nitarejea.
Sawa. Na Bajana, ukitazama kikosi ambacho kimecheza cha Azam kwa msimu huu, wewe kama mchezaji unaweza ukakizungumziaje kikosi chenu?
Ni kikosi kizuri, ni kikosi kizuri ambacho kina maingizo mapya, so wanapaswa kupata muda wa kuweza kuwa pa group la pamoja. So nafikiri baada ya muda tutakapozoeana itakuwa moja ya timu nzuri na moja ya timu ngumu sana msimu huu.
Na unaiona nafasi ama matumaini ya kuweza kumaliza katika nafasi zile nne za juu ambazo mlimaliza msimu uliopita?
Si nafasi ile za juu tu, kwa sababu malengo ni ya timu ni kuchukua kikombe na malengo ya wachezaji ni kuchukua kikombe, na sisi tunapigania kwa kisha tunafanikisha hilo. Mwisho wa msimu tutaona Mwenyezi Mungu ametuandikia nini na nini alichokiamua.
Ukiwa kama nahodha lakini pia mchezaji ambaye una uzoefu, huwa unapata muda ama nafasi ya kuzungumza na wachezaji ambao wanaendelea kucheza kipindi hiki ambacho wewe upo katika majeraha na kuwashauri chochote kitu?
Yeah, tuna baadhi ya vikao tunakaa kama timu na tunazungumza na kukumbushana nini malengo ya timu na nini tunahitaji kuhakikisha tunafanya vizuri, so tunazungumza kwa kweli.
Na baada ya majeraha kurejea, vipi unaiona nafasi yako kwenda kuanza katika kikosi cha kwanza katika klabu chako?
Na sasa hilo namwachia mwalimu, but mimi sina shaka yote kuhusu kucheza, sina shaka yote. Mimi nikiwa niko timamu, mwili wangu uko timamu, kuhusu kucheza sina shaka yote, na wengine namwachia mwalimu, yeye ndo ataamua nani amtumie.
Sawa. Na nafasi yako inaonekana kuwa na upinzani, ndio maana tukauliza. Tukija kiutimamu wako ukiachana na nafasi ya kocha, unauona mwili wako uko vizuri zaidi kuja kucheza kama msimu ambao umepita, na haujihisi kama mtu ambaye bado atakuwa anakwama kwama kutokana na kutoka katika majeraha ya muda mrefu?
Kwanza naweza kushukuru Mwenyezi Mungu, ugonjwa wangu unaendelea vizuri. Nitakapokuwa timamu kabisa kimwili, wala hakuna shaka yote mamangu. Uwezo wangu uliokuwa nao msimu uliopita ndio ule ule utakaoshuhudia kuona pia.
Na pale ambapo utapata nafasi ya kurejea uwanjani, pengine mashabiki wako wategemee kuona kitu gani kutoka kwako?
Wategemee kumuona Sospeter Bajana yule yule tu ambaye atakuwa akiwafurahisha na atakuwa akifanya kazi kwa ajili ya kufanikisha malengo ya timu.
Sawa, hebu zungumza kitu chochote na mashabiki wa Azam kuelekea katika msimu huu ambao tayari umeshauanza katika mechi mbili za mwanzo ambazo mmeenda kutoa sare na jumla ya pointi 2 tu, lakini hamna goli hata moja.
Kwanza niwashukuru kwa uvumilivu wao, kwa jinsi wanavyotusupport na waendelee kutusupport. Tunahitaji support yao kwa sababu bila wao sisi lolote, na tunaendelea kuwahitaji na waje uwanjani kutusupport kuhakikisha tunafikia malengo kwa pamoja na ili tuweze kusherehekea pamoja pia.
TV3, TV3.